Kanuni hizi zimefanyiwa marekebisho kuboresha matumizi ya mtandao na hivyo kukuza fursa ya vipaji. Marekebisho haya ni pamoja na haya yafuatayo. Kwanza, tumeondoa leseni kwa watoa maudhui mbalimbali, mfano mapishi, michezo, usanii ikiwemo muziki na filamu. Leseni zile zilizokuwa zinasumbua kwa kweli, utakuta ni msanii anataka kazi yake ionekane, lazima aje akate leseni. Tumefuta hizo leseni ili kuruhusu watu wajiachie. Kwa marekebisho haya, habari na matukio ya sasa, yani news and current affairs, ambayo hutolewa pia na vyombo vya habari vya kawaida, ndio zitakazokatiwa leseni. Lakini hizi huduma zingine hizi, wanaotoa elimu, wanaotoa burudani, wafanya hivi, tumefuta leseni ili tuwaruhusu vijana wajiajiri, lakini pia kuongeza wigo wa kazi zao kufika. La pili, na hii nimefanya juzi, kuondoa hitaji la leseni kwa simulcasting. Nadhani wale wataalamu wanajua hii ni kwa watoa huduma wa maudhui wanaotoa maudhui kwa njia ya redio ama televisheni, wanapotaka kwa wakati huo huo kutoa matangazo hayo kwa njia ya mtandao, hawahitaji leseni nyingine. Zamani ilikuwa kama unatoa maudhui yako kwenye redio au televisheni, ukitaka kwenda mtandaoni lazima upate leseni nyingine. Tunadhani ni restriction ambayo haina sababu. Ukiwa na leseni moja ya redio, ya televisheni, wewe jimwage, endelea na kazi yako. Hii ni kazi nzuri ya Rais Samia ndani ya mwaka mmoja. Redio zimeongezeka kutoka 119 hadi kufika 210, ongezeko la asilimia 76. Televisheni zimeongezeka kutoka 44 hadi kufikia 56, ambao ni ongezeko la asilimia 27. Cable televisheni zimeongezeka kutoka 37 hadi kufikia 59 ndani ya mwaka mmoja, ongezeko la asilimia 59. Na magazeti yameongezeka kutoka 270 hadi 284, yakiwemo yale tuliyoyafungulia juzi. Hii ni ongezeko la asilimia 5. Kumekuwa na ongezeko la maudhui kama vile tamthilia, filamu, michezo mbalimbali na vipindi vya burudani na uchekeshaji, comedy, hivyo kuchangia ongezeko la channel za televisheni na za kulipia kutoka chaneli 8 hadi kufikia chaneli 25, ongezeko la asilimia 212 ndani ya muda mfupi sana. Kutoka wale waliofungiwa online na wengine, ongezeko hili limeongezeka ndani ya mwaka mmoja. Hizi hatua kubwa zimechukuliwa kutanua wigo wa mawasiliano na wigo wa upashanaji wa habari. Hatua hii imeongeza ajira kwa vijana wetu hususan wasanii na pia kufaidisha kwa wachezaji mbalimbali. Serikali imeendelea kuweka mazingira rafiki ya matumizi ya teknolojia za utangazaji, hasa maudhui mtandaoni, ambao pia yamechangia kuongeza ajira kwa vijana. Redio, blogs na televisheni mtandao ndani ya kipindi cha mwaka mmoja zimeongezeka toka televisheni mtandao 552 hadi 663, ongezeko la asilimia 20. Blog 134 hadi 148, ongezeko la asilimia 10. Redio mtandao toka 25 hadi 27 na majukwaa mtandaoni toka 9 hadi 10. Serikali imewekeza hapa kwenye usikivu wa shirika letu la utangazaji TBC, na nisingetaka kusoma lakini yako tumeyaweka pale. Lakini hapa ukiacha ule mradi wa anwani za makazi, mradi mwingine wa kupigiwa mfano wa Rais Samia ni mradi wa Tanzania ya kidijitali, Digital Tanzania. Kwa kifupi, baada ya miezi kama mitano toka Rais Samia aingie madarakani, aliingia tarehe 10, aliapishwa tarehe 19 Machi. Tarehe 19 Agosti Rais Samia akafanikisha kusainiwa kwa mkataba wa mkopo kutoka Benki ya Dunia wa dola milioni 150 kwa ajili ya kuidigitalize Tanzania. Huu mradi ni mkubwa. Utekelezaji wa mradi huu umelenga kwenye maeneo yafuatayo. Kwanza, pesa zenyewe nyingi na zinatolewa na World Bank. Katika mazingira tuliyokuwa nayo haikuwa kazi rahisi. Rais Samia amefanya kazi kubwa katika miezi mitano, tumesaini makubaliano, fedha imekuja na kazi zimeanza. Zimelenga kwenye maeneo yafuatayo. Ya kwanza, kuandaa mkakati wa uchumi wa kidigitali, Digital Tanzania Blueprint. Tunataka tuchore ramani Tanzania hiyo ya kidigitali tunaipeleka wapi? Tumetangaza Consultancies wamejitokeza watu na tumeshapata, sasa wanatuchorea. Lakini ya pili, itajenga uwezo wa wataalamu wa TEHAMA. Ya tatu, tutafanya maboresho ya sheria, miongozo na kuwezesha kufikiwa kwa malengo ya Tanzania ya kidigitali. Ili tufike tunakotaka kwenda, kuna baadhi ya sheria lazima tuzibadilishe. Tumedhani tupate uzoefu wa dunia, watuletee tupate washauri waelekezi, wapitie sheria zetu, wapitie kanuni zetu, wapitie sera zetu, watuambie kama mnataka kwenda Tanzania ya kidigitali, badilisheni sheria hii na hii, sera hii na hii, na iweje, na tupate uzoefu wa dunia. Hizi fedha zitafanya kazi hiyo ya kututengenezea blueprint ya digital Tanzania.